Alhamdulillah rabbil alamin. Sina budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ambaye hakuzaa wala kuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na katika sifa za Mwenyezi Mungu kwanza yeye hafi. Lakini nashangaa ndugu zetu hapo wanatangaza Mungu wao, kesho nasikia kanisani ni Mungu amekufa jana. Lakini hiyo ni msiba sana. Ila nitaka nianze kwa sababu tunakuja kufundishana. Na tatizo lenye liko hapa ni kuona kwamba ndugu zetu wa Kristo wanabobea sana kitabu cha Biblia, lakini kwamba hawajakielewa kitabu chao. Na nitaanza kwa moja mwenyekiti nimsaidie. Alitoka katika andiko la Mithali 27:17 kwamba chuma hunoa chuma. Akatoa mfano, huwezi ukaona wapi mti au mbao ukanoa na chuma. Lakini tulizane, sio tusimamia kreo. Kreo ni mbao, ni chuma, tunaichonga na nini?
Na chuma.
Kwa hiyo andiko lake ni la uongo hili. Inna lillahi. Ndio kwamba wanasoma vitabu lakini hawaelewi kwamba kitabu chao kenyewe kinawapoteza. Kwa sababu haiwezekani sema kwamba chuma hizi kanua chuma wakati kreo au hata tai kreo. Na tai kreo ni chuma. Kwa hiyo lazima inshallah aelewe hilo. Kwa kumsaidia ndugu yetu ambaye simama hapa, anataka kuwafunza Uislamu kwamba mnapowasikia Wakristo wanatoa salamu lazima msiulize kama wao wa dini gani. Hebu 4:79 Qur'an ilitoa hapa.
4:79 kitabu cha Qur'an
Alafu niwe kwenye mada.
inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio? Aha. Sawa? Anza 89 haraka haraka, nenda hapo kwenye na kusudia kwenye mada yangu.
89
Alafu taruka aya yake ya 157 ambayo alikuwa amesoma hapa kikata kipande.
inasema wanataka makafiri wa Kiarabu
Ndio? Unaona kuna baadhi ya watu ni makafiri. Tukiuliza mkafiri ni nani, itakuwa ni mada nyingine. Lakini inaonekana kwamba zama za Mtume palikuwepo makafiri na walikuwa katika kabila la Kiarabu, maana Uarabu sio dini, Uarabu ni ukabila. Maliza.
lao mngekufuru kama walivyokufuru wao.
Na wale ni watu ambao walikuwa wamekufuru, baadhi ya watu walikuwa wamekufuru. Sasa nataka nione hawa waliokufuru hawa walikuwa wanasema maneno gani? Luka 457 hapa.
457, 157 inasema hivi,
Ndio. Hapo hapo. Makapi nakuelezewa habari ya watu waliokufuru. Nataka tuone sasa waliokufuru na leta kwa jibu ile kwa muuliza mwishoni hapo. Aha.
enyi mliopewa kitabu amini.
Sawa. Qur'ani 4:157.
4:157
Ulikuwa unasoma kitabu kingine cha tatu hapo.
Inasema hivi, baada ya kumlaani shetani na kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio. Kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
sio alitoa hii. Kuna watu wanasema Mungu alisema kwamba hao watu wametajwa ndani ya Qur'ani, kwamba wamesema ndani ya Qur'ani. Kwa kuwa swali lake litaka kwamba jibu watu waliosema hivyo watolewe ndani ya Qur'ani. Kunaonekana kwamba kuna watu waliosema kwamba Yesu kauawa. Endelea.
mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hadi hawakumuua wala hawakumsulubu,
Sawa? Ndio. Haya, cha kwanza pasa ametangaza kwamba Qur'ani inasema kwamba Yesu hakuuawa wala hakusulubishwa. Hapa kuna mada tena kuendelea. Yeye akatoa aya kwamba hakusulubishwa wala hakuuawa. Maliza aya.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Bali walifananishiwa mtu mwingine wakamdhani kwamba ni Nabii Isa. Alikwenda kuulizia swali hapa ndio kwamba nikiuliza ni nani huyo aliyefananishwa na Yesu, najua Uislamu atanipa jibu. Tutoe siri. Tutoe siri. Ni nani huyo aliyebabaishwa wakamdhani kwamba ni Yesu? Kwenye kitabu chake 15:21, alafu nichague kwenye mada Marko 15 wakuwa nasikiliza vizuri.
13:21 15:21 inakuja ikisema, Marko inakuja ikisema,
Leo inasemaje?
inasema baba
Aha.
21 inasema, kwa maana mwana wa Adamu
Ndio. Aha. 15 Marko 15 Marko 21. Msomaji utanipa tabu, utanipa tabu msomaji.
15:21 inasema hivi, wakamtuhusisha mtu aliyekuwa akipita.
Kijana nisomee kidogo. Mpe bwana mdogo anisaidie kusoma.
21 Marko.
Ndio.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani,
Unaona, walimshurutisha mtu alikuwa anapita akitoka mashamba.
Simoni Mkirene,
Huyu alikuwa anaitwa Simoni Mkirene.
baba yao Iskanda na
Sawa. Aha.
Rufo, ili
Sawa. Kwa hiyo huyu mtu anatoka mashambani, wakampa msalaba, wakamshurutisha ili auchukue. Endelea.
auchukue msalaba wake.
Akachukua msalaba wa Yesu.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Huyu Simoni Mkirene wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
yaani fuvu la kichwa.
Baadaye
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
wakampa mvinyo ilitoa manemane huyu Simoni Mkirene, akakataa kuipokea.
asipokee. Wakamsulubisha Simoni Mkirene.
Takbiri! Pale Qur'ani iliposema kwamba walimsulubisha mtu mwingine, Biblia inatekeleza kwamba yule aliyesulubishwa hapo alikuwa ni Simoni Mkirene. Sasa nataka nimfundishe ndugu yetu mada ile kwamba Yesu aliwekwa msalabani, kwa sababu ukikubali kwamba Yesu kawekwa msalabani, kubaliana na mimi mambo haya. Kumbukumbu la Torati 21:22.
Nasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasao kufa,
Ndio sasa. Unaona, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasalo kufa,
naye atauawa,
kisha huyo mtu akauawa, kinachofuata kutokana na sheria ya Wayahudi waliopewa na Mungu, mtu akifanya dhambi cha kwanza anauawa. Baada ya kuuawa inakuwaje?
nao utamtundika juu ya mti,
Maana huyo mtu baada ya kuuawa anatuliwa kwenye mti. Endelea.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Mzoga huyo aliyetuliwa kwenye msalaba kwenye mti usikae usiku kucha. Kwa nini?
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima huyo aliyetuliwa msalabani azikwe siku hiyo hiyo. Kwa nini?
kwani aliyetundikwa
Aha. Aliyetundikwa amefanyeje?
amelaaniwa na Mungu.
Nauliza Wakristo wangapi wanakubali Yesu kalaaniwa?
Waweke mkono juu.
Kama mtu anakataa. Yaani wamejua kwamba Yesu anatundikwa. Sasa nasikia hoja yangu ya pili kwenye aya hii. Maneno haya ya Biblia yanatuelekeza kwenye maana mbili. Wanatuambia jambo la kwanza, mtu ambaye ametenda dhambi ipasalo kufa. Sheria inasema kwamba lazima kwanza auawe, na hiyo ilikuwa sheria ya Mungu. 10:26 Waamuzi.
10:26 kitabu cha Waamuzi
Anza 5:29 haraka haraka ndio tusipokote muda. Anza 5:29.
5, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 ngapi mwalimu?
Matendo ya Mitume. Ndio. 5:29. Kwa sababu imeandikwa Wakristo, tusikieni yenye Mungu anatuambia kwamba mtu akifanya dhambi kwanza anauawa.
5:29.
Baada ya kuuawa ndio anatundikwa, na kinachopelekwa msalabani ni maiti. Hatuwezi kama Wakristo watakubaliana na ile andiko. Aha.
Nasema Petro na mitume wengine wakajibu wakisema,
Ndio. Unaona, Petro na mitume wakajibu wakasema,
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
imetupasa kwanza tumtii Mungu kuliko wanadamu. Sheria ya Mungu inasema kwamba mtu akitaka kutundikwa kwanza anauawa. Kwa kutii sheria ya Mungu alifanyaje hapo kwa Yesu? Endelea.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu,
Unaona, wanasema Mungu wa baba zetu ambaye alimfufua Yesu
ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika
ambaye walimuua
Rahmani Rahim.
Sawa?
3:55 Ali Imran inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
ewe Isa mwana wa Maryam,
ewe Isa mtoto wa Mariamu, akaja akataka kuongea Kiarabu kenye hajui. Anasema inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Hapana Kiarabu yuko na katikati vipande vipande. Unakata Kiarabu kama mkate.
mimi nitakutimiza muda wako wa kuishi.
Nitakutimizia muda wa kuishi. Hapa nataja ni muda wa kuishi. Yeye akatoa ya Qur'an 10:11 ambaye inasema kuna muda wa kufa. Hapa sasa muda wa kuishi, kama vile kuna muda wa kazi, kuna muda wa kulala. Kwa mtu akipewa muda wa kulala hajafa, mtu akipewa muda wa kazi hajafa. Unaweza kupewa muda fulani unatumika miezi miwili unaachishwa kazi, maana ni muda wa kazi umefika, unaacha kazi. Yesu Mungu anasema kwamba nitakutimizia, hapana, sio nilikutimizia. Na kinachosemwa ni Qur'an. Qur'an imekuja baada ya Nabii Isa Yesu mtoto wa Mariamu. Kwa hiyo imechukua kwamba alikufa, Mungu akasema kwa Muhammad, kumbuka siku nilikutimizia. Lakini sasa nita future kitiri maliza haya.
Je, hawatakuua hao maadui?
Unaona, hawatakuwa hao maadui. Maana Qur'an imekataa kwamba Yesu hatouawa, hawakumuua. Ndio Qur'an hiyo. Haya Yesu mwenyewe kaitoa. Sasa kizaazaa mwenye alikuwa anakimbilia kaanza kutamsaidia, alitoa Yohana 8:20, sijamsahau. Sasa sikia ile andiko ya Biblia namna ilivyoikata pastor. 8:20 tena mpaka 21. Ndio kwamba mtu kuwa Mkristo, omba Mungu nipate kufikia na corona nisijenge kitu cha Kikristo.
Yohana nasema
Sema inshallah.
sawa.
Soma hiyo.
Maneno hayo alisema alipokuwa akifundisha huko hekaluni
Haya maneno aliyosoma hapa yakakatiza haya maneno. Tusikie Yesu alikuwa anafundisha inakuwaje?
katika chumba cha giza, wala hakuna mtu aliyemkamata,
Ndio. Unaona, Yesu hakuna mtu aliyemkamata. Kwa hiyo kifasiri kakamatwa, wanamfasiri Yesu uongo, maliza.
kwa sababu saa yake ilikuwa haijafika bado.
Saa yake ilikuwa haijafika, ndio maana Qur'an Mungu anasema kwamba hawakumuua bali sio kwamba alikufa, atakufa. Anatuambia kwamba Yesu atakuja hapa duniani tena ataoa tena binti wa Kiislamu. Sema inshallah.
Inshallah.
Wakisubutu niulize andiko la hapa. Tena Yesu ataoa binti wa Kiislamu, wewe niulize swali nitakupa.
Mpaka wakati.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia tena,
Yesu akamwambia tena, unaona Yesu anasema hivi, mimi Yesu naondoka.
mimi naondoka, nanyi
Nani Wakristo wenye kumtafuta Yesu, ninyi Wakristo?
mtanitafuta,
Wakristo mtafuta Yesu. Na ninyi Wakristo
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Takbir. Sasa kama Yesu alikufa msalabani, kwa imani ya Wakristo wanasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Yesu anasema hivi, mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Ni dhambi gani Yesu alizifia tena? Kama sio kugonjwa malaria. Sasa namalizia haya, rudi hapo kusoma 33 hapo hapo.
33 Panga waradi.
Ndiyo. Na nikaona alitoa andiko moja, akatoa ukurasa. Akasema tuweze ukurasa, Yesu aliingia kaburini.
Kurasa.
Kuna mtu anaandika ile andiko nipatie nayo, nipe telefoni ya bure. Kuna mtu kule kwa Kristo aliandika aya ya Qur'ani iliyosema kwamba Yesu aliingia kaburini, nipe telefoni. Subutu, maneno ya uongo. Aha.
Wakati
Wataanza kuulizana ulizana hapo, watapata TV. Aha.
nasema wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Ah.
33
Nasema 7:33 Yohana.
7:33
Naam.
nasema basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi,
Ndio. Yesu akasema, hii ni Biblia niko nasoma kwa mwenye kuwa na akili timamu. Tena hii aya, kama kuna Mkristo mwenye kuwa hodari aje arudilie ile andiko kwa haya maelezo yatakayotoka kwenye ile andiko. Yesu anasema muda kitambo kidogo niko pamoja nanyi.
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Anasema ni kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Aliyepeleka Yesu nani? Maana anaenda kwa nani?
Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
Ili wakati wanasema nani? Anasema naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Endelea.
Mtanitafuta,
Mtanitafuta.
mtanitafuta,
Hao Wayahudi Yesu kwa malengo gani? Anza pale 25. Ili wasije wakapata tabu ya kuelewa aya hii. Ndio wamemtafuta kwa nini?
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, huyu si yeye wanayemtafuta ili wamuue?
Ndio. Ili kumbe Wayahudi walikuwa wanamtafuta Yesu ili wamuue. Yesu anasema hivi, mtanitafuta wala
Mtanitafuta wala hamtaniona kamwe.
hamtafanyaje? Hao Wayahudi watamtafuta Yesu. Yesu anasema mtanitafuta wala hamtoniona. Na malengo ya Wayahudi kumtafuta Yesu ni ili wamfanyeje?
Wamuue,
Kwa Yesu anasema watamtafuta ili wamuue, watamfanya nini?
hawatamuona kamwe kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa kuwa wanaenda kwa nani? Sasa tuulizane swali, je, kule mbinguni Wayahudi walimpata Yesu akamuia mbinguni, wakaja wakamtangazia habari huku?
Takbir!
Maliza haya.
Inaendelea kusema, nami nilipo
Ndiyo. Mahali penye mimi Yesu niko, hivi kweli Wayahudi wanaenda mbinguni?
nanyi hamwezi kuja.
Kwa Yesu anaenda kwa nani?
Yesu hakumuona, alipanda kwa Mwenyezi Mungu.
Anaenda kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio anasema kule kwenye niko nyinyi hamwezi kufanyeje?
Hamwezi kuniona mbinguni.
Maana Wayahudi hawezi enda wapi? Ili mkamate nani?
Wamkamate Yesu.
Nyinyi mkija hapa mtasaidia je? Yesu alienda mbinguni, tena akarudi akaja akauawa. Kwa sababu inaonekana kwamba wazi alienda mbinguni ili wasimuue. Sasa mimi tuambie alienda mbinguni akarudi mkamuua. Ina lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
ndio akasema kwamba kwa vile ndio Waislamu kwa aya hiyo atatoa asema mimi kitabu cha Yesu kidogo napiga hapa 12:27 anza Yohana kutoka 36
Yohana
17 12 anza 27.
17:36 12 12:27 Yohana 12:27 panga warati.
Ndio. Sawa.
Nasema sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje?
Ndio. Aha. Yesu anasema sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Maadui wanamzunguka Yesu na Kristo wanataka kuja kumuua Yesu. Akwaje?
Baba, Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba, meza mati kidogo. Yesu anaomba Mungu amfanyeje?
Amuokoe.
Mungu alimkubalia, alimkatalia?
Alikukubalia.
5:7 Waebrania.
Inasema Waebrania, yeye katika siku zile alimtolea yule kutoka katika mauti.
Ndio jibu lenyewe. Aha. Yesu katika siku zile za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti. Maana Yesu wakati alikuwa amezidiwa na msiba na mtihani, akamwomba Mungu awezaye kumwokoa katika mauti. Labda hakuna Mkristo mwenye hana akili timamu ndio aseme kwamba Mungu alimkatalia kumkubalia, akamuua. Aha.
Maombi na dua pamoja na kulia sana machozi.
Yesu aliomba na akalia sana na machozi akatoa ili amwombe Mungu amwepushe. Endelea.
Maombi na dua pamoja sana na kulia, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Aha. Kwa jinsi takbiri. Kwa Yesu akasikilizwa na Mungu kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maana yake pata akasimama hapa, cha kwanza atuambia pata maombi ya Yesu aliomba Mungu, Mungu alikataa. Kwa kuwa Yesu anaomba Mungu uniokoe katika saa hii. Saa ngapi? Saa ambayo Wayahudi walikuwa wanamtafuta. Na ukienda 36 hapo Yesu akaondoka zake akajificha ili wasimuone. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi paka warati.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Baba na wazo umemaliza. Hicho kimeeleweka kabisa. Mimi nilikuwa bado sijajua kwamba Yesu kweli alijua kuna wale maadui ambao wanamtafuta ili wamuue, na akatarajia maombi kwa nani? Akamwomba nani? Soma kwa mikrofoni jameni. Kwa hiyo kitabu kinasema huyu Yesu vile alipojua kwamba kuna wale wanamtafuta ili wamuue, akategemea Mungu ili Mungu